Siku ya leo msanii Ben Pol ametambulishwa kama balozi kupitia maonesho ya ujenzi ambayo yanawakutanisha wadau wa sekta ya ujenzi, serikali, makampuni, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kuanzia msingi mpaka urembo wa nyumba na kadhalika, ambayo yanafahamika kama Dodoma Building Expo, ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23 ya mwezi huu hapa Novemba katika ukumbi wa Mabeyo Complex pale jijini Dodoma. Ben Pol ambaye amezungumza mengi kwenye press hiyo, yeye pamoja na waandaaji wa maonesho hayo ambao walieleza namna ambavyo wameona ni fursa kutokana na jiji la Dodoma kuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye upande wa ujenzi, hivyo wamewasogezea fursa kwa wadau mbalimbali ambao wenye majengo, wawekezaji, ili kuona ni namna nzuri gani ya kuweza kujenga majengo ambayo yako kwenye standard iliyoeleweka, lakini kutumia vifaa ambavyo vitarahisisha kufanya ujenzi ambao utakuwa ni wa kisasa zaidi. Ben Pol, kumbuka, ni mmoja wa wasanii ambao pia amefanya uwekezaji pale Dodoma, lakini licha ya hivyo tu anamiliki mijengo miwili, na hapa kwenye press na waandishi wa habari alifunguka na kunyoosha maelezo zaidi.
Kwangu mimi kufanya muziki na kuhudumia jamii ni vitu ambavyo vina uzito sawa sawa. Kwa hivyo muziki bado unaendelea, album yangu mpya Flamingo nimetoka kulaunch juzi, itatoka hivi karibuni. Na vile vile pia kuhudumia jamii ni kitu ambacho nasikia ule wajibu kwamba lazima ni play part kuleta maendeleo kwenye jamii yangu, kuleta maendeleo chanya kwenye jamii yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitaenda sambamba. Ni wito mwingine ambao ninao kusema kwamba mimi nimefanya nini. Watanzania wamenipa nafasi, wamenipa jina, wamenipa ushawishi, na mimi nafanya nini kurudisha kwa Watanzania. Ndio maana unaniona kwenye maeneo tofauti tofauti kuboost ama kurudisha ushawishi wangu na nguvu yangu, kuspeed up maendeleo ya jamii yangu. Pengine katika vipaumbele vya kwangu labda hiyo inaweza isiwe kwenye top 3 ya kufanya biashara kama ya hotel ama apartments, lakini ujenzi binafsi nimefanya ujenzi wa kwangu, na nimefanya ujenzi wa familia, lakini vile vile pia napenda na matamanio yangu ni kwamba hata wafanyabiashara ambao vipaumbele vyao vya kibiashara ni kutengeneza hotel, apartments, migahawa, ningependa sana wawe sehemu ya Dodoma Builders Expo kupata maarifa na kuongeza, kwa sababu ni ndoto ya kila mtu pia kujenga, kuwa na makazi yake. Lakini wengine ndio hivyo katika ngazi ya biashara, mwingine anasema mimi kwanza nataka nitengeneze hotel, nitengeneze kitega uchumi cha ujenzi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukiwa na taarifa sahihi na tukapata ushauri vizuri, kwa sababu uzuri pia kwenye Dodoma Builders Expo pia kuna washauri pia, na ni platform ambayo pia washauri watapata nafasi ya kuweza yaani wale consultants wa kushauri wajenzi, kushauri watu wenye mahotel, kushauri wawekezaji, pia nayo ni platform yao. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukapata information wa kujenga nyumba ya makazi, wa kujenga nyumba ya biashara, wa kujenga hotel, wa kujenga mgahawa, wote tukapata taarifa sahihi.
Okay, mimi niondoke na jibu, nimesikia nimeshajenga nyumba ya kwangu, nimejenga na nyumba ya familia. Ziko mbili ama Ben Pol anamiliki nyumba ngapi?
Kwa Dodoma ni mbili.
Ambazo kazijenga ni mbili. Kuna sehemu nyingine ambayo unatamani kujenga, unaiwazia sana, unasema pale nikiwa na mjengo wangu nitafurahi sana.
Okay, mimi natamani sana mkutano huu usikae sana kwangu zaidi kwenye binafsi, kwa maana ya kwenye maeneo binafsi na vitu vitega uchumi binafsi.
Unahisi ni kwa nini usikae kwako sana? Kwa sababu wewe ndio mhamasishaji.
Kwa sababu leo tuko hapa zaidi kwa ajili ya Dodoma Builders Expo.
Tuko na mhamasishaji wa Dodoma Builders Chama. Yes, ndio maana
Sawa, hapo kwenye hilo hilo utamani nataka tucheze mle mle kuhusiana na mambo ya kiujenzi. Mtu akimwona mhamasishaji wetu Ben Pol aseme kweli na mimi na haja kwenda kwenye hii kitu, aidha kuweka biashara yangu au kutazama maonesho. Umejenga nyumba mbili Dodoma pale pale.
Ndio.
I know ujenzi una challenges nyingi.
Kweli sana.
Umeibiwa sana simenti au Ben Pol alinyoosha sana kuibiwa kwa sababu tayari alikuwa na watu ambao ni wanadili na mambo ya ujenzi wakampa backup, ama alijenga kwa namna gani, saving na issue ya namna hiyo, ili kumpa nguvu yule mtu ambaye ni mkazi wa Dodoma naye anafanya ujenzi the same same na anatamani kuwa na nyumba mbili kama wewe, ila ana face challenges.
Kweli. Sawa sawa. Okay, kwanza ni lazima hicho kitu kiwe kipaumbele kweli. Yaani kama unataka kujenga, ni lazima hicho kitu kiwe kipaumbele, kwa maana kwamba hata kama pesa inapatikana kidogo kidogo, unaweza kuwa unaituma Watu wanafanya kitu. Kwa sababu kwa mfano kwenye ujenzi 300,000 au 200,000 inaweza kufanya vitu vingi sana. Unaona, kwa hiyo na mimi nimejenga kwa muda mrefu, nimeanza 2019 kujenga. Kwa hiyo hivyo hivyo polepole, lakini pia kwangu mimi napata furaha kwa sababu sehemu kubwa ya wafanyakazi ni watu wa pale pale. Kwa hiyo ni ajira, kuna watu walikuwa wanachota maji, kuna watu wanaleta mchanga, kuna watu. Kwa hiyo ile hali ya kuwa kutoa nafasi kwa wana Dodoma kufanya kazi pia ilikuwa ni kitu ambacho kinanipa faraja kwamba okay, mbali na kufanya malengo yangu, lakini pia natoa nafasi, natoa fursa kwa wana Dodoma. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu ambao wana nia ya kujenga ama wako njiani, wako katikati ya ujenzi au ndo wana ndoto ya kujenga, niwakaribishe sana katika Dodoma Builders Expo, na itafanyika siku 3. Naamini wakija pale watapata inspiration na motivation zaidi, either kuharakisha kumaliza ujenzi wao kama wamekwisha anza, ama kuweza kuona possibilities, kuona urahisi wa kuweza kukamilisha ujenzi.
Toka 2019 uko unajenga nyumba zote mbili kwa mpigo, nyumba moja moja wapo.
Zote mbili.
Tunajua makazi yako ni Dar es Salaam, ulikuwa unaweza kumanage vipi sasa hapo na hasara ambazo ulikuwa ukizipata?
No.
Uliwahi kuambia kwamba da nilikuwa natuma hela ya simenti mifuko 10, kumbe wananunua mitano, tena wanadai imeisha.
Bahati nzuri mimi almost kila wiki mbili, wiki niko Dodoma. Yaani haipiti muda mrefu nakuwa Dodoma.
Kwa ulikuwa uibiwi sana.
Siwezi sema kama nimeibiwa kwa sababu sijaona kama sijasikia kuibiwa. Labda kama watu wameniibia wa professional sana. Sijasikia mzigo wote kwamba kuna hela yangu imepotea, unajua. Na uzuri ni kwamba watu walikuwa ni waelewa. Kuna wakati mnaweza kukaa miezi mitatu hamjafanya progress, ni watu wanasubira, unaona. Siku mambo yakikaa vizuri wanarudi tena kwenye field, wanaendelea na kazi. Mimi kwa mtazamo wangu naona masuala yote yanayohusiana na maendeleo ya jamii, kila mtu anahusika ku play part. Ni lazima wote tushirikane kwa pamoja, tuweke nguvu, ndio tutaona yale mabadiliko tunayotamani kuyaona. Hakuna, na inapotokea changamoto kwenye jamii, hakuna mtu anasalimika. Kama miundombinu ikiwa mibovu, nyumba zikiwa zinajengwa chini ya viwango, mifumo ya maji ikiwa hovyo, kukakosekana platform kama Dodoma Builders Expo ya kuwaelimisha watu ujenzi bora, vitu vikaenda ndivyo sivyo. Msanii pia wewe ni sehemu ya jamii, utapitia ile kadhia ya ambayo inatokana na kukosekana kwa taarifa katika maeneo hayo. Kwa hiyo
Tutakuona ukiperform hiyo tarehe
nitakuwepo kama mshiriki, lakini mengineyo zaidi mabosi zangu watanipa maelekezo na mimi niko tayari kufuata. Lakini tutakuwa pamoja na nafurahi sana kuwa sehemu ya familia Dodoma Builders Expo kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jiji la Dodoma, hasa katika sekta ya ujenzi.
hapa Dodoma.
Ndio.
Hauwashirikiani au hamshirikiani na wasanii wenzio kutoka Dodoma, au Ben Pol yeye ameamua kujilia minyama peke yake hizi hivi?
Hapo nachoweza kusema ni kwamba kabla ya kupata hizi nafasi za kushirikiana na makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali, nilianza kutoka kwanza mwenyewe kuonyesha mapenzi yangu na Dodoma nikiwa sipati kitu chochote. Unaona, nimekuwa nafanya hivyo kwa muda mrefu.
Kwa maana hiyo kujitoa.
Nimetoa wimbo wa Sofia na Inadi Dodoma mwaka 2015. Nimeenda Chamwino, nimeshirikiana na kikundi cha Nyati Mchoya, tumerekodi video, tumerekodi nyimbo. Sikuwa napata kitu chochote. Nilikuwa naenda kuenjoy, tuna have fun. Tumeshirikiana kwenye project mbalimbali za masuala ya kuhifadhi mazingira. Sikuwa napata kitu. Nasema kwamba okay, mimi najitoa, naipenda Dodoma. Na nataka kupeperusha bendera ya Dodoma na ni mkereketo wa maendeleo ya Dodoma. Kwa hiyo kutokea hapo polepole ndio sasa wadau wanakuona, wanaanza kukusema kwamba okay, tushirikiane. Kwa lakini sasa hiyo ile spirit ni ngumu sana kuipandikiza kwa mtu mwingine kama haitoki ndani yake. Kwa hiyo mimi kwangu imetoka ndani, nasikia ile ari ya kwamba natamani maendeleo ya Dodoma, natamani Dodoma iendelee. Sometimes kuna vitu vinaweza vikatokea nikasema hii lazima nikasupport. Ushafahamu? Hasa mwingine anaweza kawa anasubiri mpaka aitwe, apigiwe simu, unaelewa? Au labda vitu kama hivyo. Kwa wakati mwingine
Kwa maana hiyo hawajitolei.
sasa na kwenye kujitolea ni mapenzi. Sasa naweza nikajiuliza ile mapenzi ya dhati ya sehemu kama hawewe hauanzishi kitu.
Tambulisha mwenzangu Mr. Tatenda.
Mimi naitwa Babu Moses, ni mkurugenzi wa makampuni ya EF Outdoor, EH Engineering, AFM na Digital pamoja. Kwanza napenda kuwakaribisha katika shughuli yetu hii fupi ya kutambulisha jambo letu ambalo tunalisubiri. Tumekuwa tukiliandaa kwa muda mrefu. Kama mnavyoona hapa juu imeandikwa Dodoma Builders Expo. Kwanza tunawashukuru kwa kuhudhuria kwa wingi kama mlivyojitokeza. Ningependa nitoe maelezo mafupi kuhusiana na Dodoma Builders Expo kama ilivyojitambulisha hapo juu. Dodoma Builders Expo ni maonyesho ambayo huwa tunaandaa rasmi kwa sababu ya kukutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi, kwa maana ya watengenezaji, wauzaji, wasambazaji na watumiaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Pia Dodoma Builders Expo imekuwa ikifanyika kwa kipindi sasa, na hii ni mara ya tatu kufanyika na imekuwa ikifanyika mara zote Dodoma. Sababu ya kufanya Dodoma Builders Expo actually kuwa Dodoma pia ni kwa sababu ya kujaribu kusapoti serikali yetu ya Tanzania. Baada ya kuhamia Dodoma, imeonekana kuna shughuli nyingi za ujenzi zinaendelea Dodoma na mambo mengi yanayohusiana na ujenzi. Katika kuweza kutimiza adhma ya serikali na kutoa support na kuweza kufanya mambo yaweze kumove kwa haraka, tukaona jambo hili ni vyema na sisi tulianzishe ili kuweza kuendelea kuwa pamoja na kuweza kuwakutanisha wadau pamoja ili waweze kuonyesha shughuli zao mbalimbali. Tumekuwa tukipata washiriki wengi kwenye Dodoma Builders Expo ambao kwa event zilizopita tumekuwa tuna washiriki zaidi ya 100 kwenye kila event na wahudhuriaji wasiopungua 1000 kila siku kwa siku tatu ambazo tumekuwepo. Kama nilivyosema, sababu kubwa ilikuwa ni kuunga mkono serikali katika ujenzi wa jiji la Dodoma, lakini pia ni kuwakutanisha wadau, lengo likiwa pia kubwa kuwafanya wadau wa bidhaa za ujenzi especially watengenezaji na wauzaji kuweza kupata platform ya kuweza kuonyesha bidhaa zao na hata pia kuweza kuelezea matumizi zao, kwa sababu wanapata wasaa mzuri wa kukutana na watumiaji halisi wakiwemo mafundi na hata wateja wao ambao wanafanya shughuli za ujenzi wa majengo yao. Tumekuwa tukisaidia pia wadau wa ujenzi kukutana na taasisi mbalimbali za serikali kupitia platform ya Dodoma Builders Expo, kwa sababu tumekuwa tukishirikisha taasisi baadhi za serikali, ambapo tumekuwa tukishirikiana mara nyingi na CRB, tumekuwa tukishirikiana na taasisi zingine zote ambazo zinahusiana na mambo ya ujenzi na hata wizara pia, especially Wizara ya Ujenzi, ya Viwanda na zinginezo. Na ndio maana wamekuwa ni wadau wetu wakubwa katika expo zote ambazo zimepita. Sababu kubwa pia ambao ni kwa wateja sasa ambao sio wauzaji wala wasambazaji wala watengenezaji, ni kuwafanya wapate fursa ya kuweza kufahamu vifaa bora na vyenye kukidhi vigezo kupitia maonyesho haya ambayo tumekuwa tukiandaa. Lakini pia wauzaji na wasambazaji wa vifaa hivi kupata fursa ya kuweza kupata wasaa wa kuongea na mafundi na watumiaji na kuelekeza matumizi. Lakini pia kumekuwa na teknolojia nyingi mpya za ujenzi na vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kupitia platform hii watu wengi wameweza kufahamu haya na tumeendelea kuitumia ili kuendelea kuwajuza. Tunatumia fursa hii kuitangaza rasmi Dodoma Builders Expo ya mwaka huu. Tumekuwa tukiandaa kwa muda sasa wa karibu miezi mitatu, lakini tuko mwishoni. Tukasema ni bora tukutane na nyie kama wadau, tusaidie kufikisha kwa wadau wetu wengine ili pia wapate taarifa. Lakini pia kubwa, tunaona tuna mgeni hapa mbele yetu, Ben Pol,